Bwana, nimekuita hapa kwenye kampuni yetu au ofisi yetu hii bwana. Yale maombi yako uliotuma kwenye email yangu ya kampuni, nasema umefanikiwa, umepita kabisa kutokana na kile ambacho umekisomea na ujuzi uliokuwa nao. Kwa hiyo bwana, umefanikiwa, hongera sana kwa kufanikisha hili. Unaambiwa nini ujue? Usikate tamaa kwenye maisha kama wewe hivyo eh. Karibu sana bwana.
Amna baba meme hata siku moja me hata siku moja me sijawahi hata kuiba kokote. Mie kote kule mtaani kwetu wanajua mimi jinsi nilivyo, wanajua kama mie na tabia nzuri. Yaani nikwambie bosi kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi pale nyumbani naishi peke yangu, mamangu mwenyewe nimemfukuza kwa sababu gani? Unajua sipendi zile ghasia ghasia zile, mara umetoka mara hivi unaambiwa hivi, mara mke wangu anaanza kugombana na mama yangu. Hata mimi mambo kama yale siyapendi, mke wangu mwenyewe yote nimefukuza. Kwa hiyo kule mtaani mimi sina tabia mbovu kabisa, sina sifa mbovu kabisa. Yaani kama unataka nampigia mama Mwajuma hapa yule jirani yetu, atakwambia habari zangu mimi. Sina tabia mbovu hata kidogo. Yaani hata usinione, yaani sina kama kazi nigaie tu, sina tabia mbovu kabisa. Mimi mtakatifu ujue.
Yaani kama zombe vile, yaani umelegea, hujielewi kabisa wewe. Kumbe ninachoongea hapa mtu mwenyewe naongea naye kiziwi. Sasa mimi nilijua mtu wa maana aloandika ile barua ya kuomba kazi, nikajua mtu mwenye akili zake ambao tunaweza kusikilizana kwenye maongezi eh. Sasa kama umepata kazi, hiyo kazi utaweza kweli kufanya wewe? Eh, unaweza kweli kufanya wewe? Lakini sasa mbona kwenye barua yako hujaniambia kama wewe hujielewi? Yaani hujaniambia kama wewe ni kiziwi. Sasa kama hivyo mimi bwana kukupa kazi ni mtihani ujue. Yaani kukupa kazi bwana mtu kama wewe ni mtihani. Kwa sababu hapa nakwambia habari ya kazi unaniambia habari ya mtaani kwenu. Sasa inakuwaje sasa hapo? Wewe kukupa kazi mimi najiuliza kwanza. Acha nijifikirie, nipa dakika 15 ya off time. Sawa bana?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Nirudi nyumbani. Ah, haiwezekani hiyo. Kama umenipigia simu nije. Sasa rudi nyumbani kwani. Mimi nakwambia aje, nimetumia nauli yangu nyingi sana. Kwa hiyo kamjenga nipe hela yangu ya taxi, mimi nakaa mbali sana. Nitokea mpaka Mwananyamala kwa mguu. Haiwezekani, siwezi kutoka kwa mguu. Nipe nauli yangu ya boda boda 10,000 nimetumia, na hela ya chai pia nimekunywa. Nipe nauli yangu niondoke hapa tumalizane kama kazi imekosa.
Sikiliza, mwambie Afande Kibati aje hapa ofisini sasa hivi. Mwambie mkuu anamuita haraka sana, asichelewe hata dakika moja. Heshima yako afande, nimekuja bana mkuu, nasikia waniita, madamu amekuja kuniambia kwamba mkuu hakuita kule. Kwa nilikuwa na kazi pale nikaacha, nikasema nije moja kwa moja kukusikiliza mkuu wangu. Ni kweli kabisa. Sikiliza Afande Kibati, unajua ile kazi niliyokupa juzi ile, uende kule Kongwe kule ukakamate wale wahalifu wawili. Hujaniletea mrejesho mpaka sasa hivi na sijui kitu chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kuna jambo gani inaendelea na hujaleta mrejesho? Kwa nini wakati kazi nimekupa mpaka leo haujamaliza? Au ni kitu gani kinachokusumbua? Kila kitu nimekugaia unajua. Alafu hii ni kazi. Unapopewa kazi lazima uonyeshe kazi kwamba unafanya kazi, unaweza kazi. Umeelewa vizuri? Ndiyo afande, nakumbuka ile kazi ya juzi ulionigaia ile, mbona mimi nimemalizana naye yule mtu. Baada ya kwenda kule ukaniambia niende kuwakamata wale wawili wahalifu. Sasa baada ya kuingia katika ile nyumba inauzwa gongo ile, nikamkuta mamangu mdogo mule. Nikasemaje nilete heshima kwanza, asija kanona labda mimi namna gani vipi familia tukaja kugombana. Nikamwambia mama mdogo, sikiliza, we tangulia kituoni, mimi nitakukuta, mimi naja nyuma yako na kuangalia taratibu taratibu, lakini tukutane kituoni. Akaitikia haya sawa. Sasa nashangaa unataka kuniambia afande huku kituoni hajakuja yule mama mdogo, wakati mimi nimemwambia atangulie. Mbona nakuwa na adabu kwa kweli watu wengine jamani? Mama yangu we, yani mpaka kichwa kinaniuma yani. Kuwa na wafanyakazi kama nye mabwege mabwege ni hatari kabisa yani. Yani mimi nakutuma baada ya kufanya kazi ya serikali ya ofisi, wewe unasema eti mama mdogo. Mambo ya familia haihusiani na mambo ya uhalifu. Huyo mamako mdogo ni mhalifu. Umenielewa? Sasa wewe mtu baada ya kumkamata unamwambia tangulie kituoni. Umeona wapi maisha yapo? Umeona wapi hiyo sheria? Mbona unakuwa mzembe mzembe sana Kibati wewe?
Wala usijali bosi, yani hata ondoa shaka kabisa. Mi nampigia simu hapa, najua atapokea simu yangu. Nitamwambia vipi Luyo? Nitamwambia bwana wewe, njoo kituoni mwenyewe kabla mie sijakufuata huko. Lakini asipokuja kituoni na kuhakikishia mi na yeye basi udugu tutakuwa tumeuvunja hapo. Mi na yeye sitakwenda kwake wala nini, na familia yake itaniona mie mchungu. Yani sitaenda kwake wala sitamtumia tena meseji wala kumpigia simu, kwa sababu mi nimemheshimu yeye, hataki kuniheshimia.